Wa habari, nimesikitishwa sana na baadhi ya viongozi wa dini, baadhi ya maaskofu, baadhi ya wachungaji waliojipanga kufanya vita na watumishi wa Mungu wanaohubiri Injili, hasa sisi mitume na manabii. Tarehe 8 tumeona kuna mikutano ya Injili ambayo iliandaliwa, hasa ilikuwa ni mikesha maombi. Kuna mkesha ambao aliandaa Nabii Kiria Malisa ambao ulifanyika hapa viwanja vya Posta Kijitonyama, ambapo kwenye mkesha huo alimwalika Prophet Passion number 1, namba 2, akamwalika mtu mwingine anaitwa Prophet Lava. Lakini watu hao walikuja wakiwa wengine na rasta, wengine wana tattoo, na Yesu Kristo aliwaokoa wakiwa vile. Lakini cha kushangaza, wamesimama baadhi ya viongozi wa dini kabla ya kuanza ule mkesha, walikuja kuzuiliwa wale wageni wasihubiri, kwa sababu tu viongozi fulani wa dini wamezungumza na viongozi wengine wa uhamiaji. Wanakuja kuzuia ule mkesha usifanyike. Yaani wale watumishi kutoka Marekani, South Africa wasubiri. Viongozi wa dini imefikia hatua gani? Na mimi niombe serikali habari ya kuamini hawa watu. Yaani msiwaamini. Yaani maaskofu wengi msiwaamini. Maaskofu wengi wameshafeli kiroho, wamepoteza mwelekeo. Sasa baadaye tumuunge mkono Prophet Kiria Malisa kwa huduma aliyoifanya. Baadaye tumuunge mkono, baadaye tusapoti maono yake, lakini badala yake tunatafuta namna kumwangusha. Ujinga huu utaisha lini? Ujinga huu utaisha lini? Na ilifika mkesha mingi sana. Lakini vile vile mtumishi mwingine wa Mungu anaitwa Pastor Tony Kapola. Pastor Tony Kapola naye kafanya mkesha kwenye viwanja vya Leaders Club. Lakini bado kuna watu na wao wanaendelea kutafuta namna gani ya kumwangusha, namna gani ya kusababisha siendelee. Na mipango hii inafanywa baadhi na maaskofu wetu. Hebu tazama sasa. Hapa alisimama Prophet Kiria Malisa, hapa akasimama Pastor Tony Kapola. Wakawasha moto na tukaona kwenye viwanja vya Posta watu wamejazana, watu wamejaa mpaka sehemu ya kukaa ikakosekana, viti vikaisha vyote. Lakini leo kuna baadhi ya watu wanasimama kwa kupiga vita. Lakini pia nichukue nafasi hii kumuonya mtu mmoja anaitwa Apostle Martin Bashando. Naomba nichukue nafasi hii kumuonya Bashando. Nichukue nafasi hii kumuonya Bashando hatua aliyoifikia ya kuendelea kutafuta namna gani ya kuwachafua watumishi wa Mungu. Kuna kampango endelevu kinachoandaliwa na Bashando akiwa mmoja wao wa kusambaza namna ya kuwakashifu. Muda mwingine Bashando anatengeneza klipu, anaamua kukashifu viongozi wa dini, viongozi mbalimbali. Sasa mimi nichukue hatua hii ya kumuonya. Nikuonye ndugu yangu Bashando, you are my best friend, lakini kwa tabia unayoifanya hii ya kutumika kwanza kuwachafua viongozi wa dini, watumishi wenzako, hilo swala sitakubaliana nalo. Unajua, wakati nimelala, nilipotoka kwenye mkesha, nikaona Roho wa Mungu akiwa juu yangu akinipa listi na akinifunulia vikao vya baadhi ya viongozi wa dini wanaokaa sasa kufanya mashambulizi ili kuwashambulia watumishi wa Mungu hao, kumshambulia Tony Kapola, Pastor Tony Kapola, kumshambulia mtumishi wa Mungu Nabii Kiria Malisa, kuwashambulia watumishi mbalimbali, na akiwepo nabii mkuu, akiwepo nabii mkuu Mheshimiwa John David. Nimeona hili jambo lipo Mungu amenifunulia na nimeliona katika maono. Sasa basi, mimi natoa agizo kama mchungaji wa taifa, ndugu yangu Bashando, ninakusihi na ninakuonya, acha kabisa kukashfu viongozi wa dini. Haijalishi kuna watu gani nyuma yako ambao yamkini wanaamua sasa kukupa backup ya kuchafua viongozi watumishi wengine. My brother, my brother, acha. Nikiona unachafua viongozi wa dini, na nilizungumzaga hili jambo miaka mitatu iliyopita wakati nimepiga magoti kumwomba msamaha mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa, si mnakumbukaga? Nilipiga magoti kumwomba msamaha na nikasema sasa hivi nitasimama kulinda heshima ya kila mtumishi. Na baba yangu akiroho nabii mkuu aliwahi kunipa usia na akatupa usia, mtumishi wa Mungu yeyote anayefanya vizuri mpongezeni kwa sababu anafanya vizuri. Sasa basi, na mimi nishasemaga, nikiona mtu yeyote anafanya vita na watumishi wa Mungu ili kubomoa mwili wa Kristo, huyo mtu ajipange. Mwandishi wa habari, naomba nizungumze na hili, mnisikize vizuri. Hapa juzi kati tuliona kashfa fulani zikitokea Kenya zinazomhusu Rose Muhando. Nataka niwaambie tena, mimi ni msemaji wa Rose Muhando hapa Tanzania. Mimi ni msemaji wa Rose Muhando, lakini vile vile ni mtumishi wa Mungu ninayependa kazi za Rose Muhando. Ilitokea kashfa kule Kenya kwa ajili ya Rose Muhando kwamba amechukua pesa hajaenda kwenye mkutano. Yule alikuwa analalamika hakuonyesha kielelezo chochote kile kwamba Rose amelipa pesa na hajaonekana kwenye mkutano. Lakini nampongeza sana dada Rose Muhando. Aliposikia tuhuma hizo alijitokeza pale Nairobi kwenye vyombo vya habari na akazungumza kwamba ni kweli pesa alitumiwa. Baada ya kutumia zile pesa zao kwa sababu hawakuelewana, akazirudisha. Rose Muhando akaonyesha na ule muamala. So kwenye mitandao ya Facebook kuna dada moja anaitwa Naomi Andrea, ni Msukuma ambaye yuko Marekani, si Uingereza hata sijui. Dada huyu akasimama kidete kumchafua Rose Muhando, tena kwa maneno ya kashfa sana. Amekuwa akitumika kuwachafua viongozi mbalimbali wa dini hapa. Huyo huyo dada alimchafua Kiria Malisa. Huyo huyo Naomi Andrea babake ni askofu, ni mtoto wa askofu. Baadaye akawa kumchafua Rose Muhando. Baadaye aliwahi kumchafua Mwamposa. Baadaye akaendelea kuchafua watumishi mbalimbali, akijiona kwamba yeye yuko perfect. Na nilimuonya kwamba mimi simwogopi mtu, na kama hataka kupambana Mashimo haina shida, nitamjibu. Nataka watumishi wa Mungu waheshimiwe. Rose Muhando alivyozungumza, wale watu wengine upande wa pili wakajua makosa yao kwamba yaishe. Lakini sasa wameibuka waimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, baadhi ya viongozi wa nyimbo za Injili wakaanza kutoa maneno ya kashfa kumtukana Rose Muhando kwenye magrupu yao ya vyama vya muziki wa Injili, wanaanza kutengeneza mada za kumshambulia na kumdhalilisha Rose Muhando. Waimbaji hawa hawa walitengeneza cheni miaka ya nyuma ili kuhakikisha Rose Muhando haonekani kwenye dira ya muziki wa Injili ya Tanzania. Na nikawaambia, mkiingia tu mtaona, na nikawaambia Rose Muhando harogwi wala nyota yake haizimiki wala hakuna kuondoa nyota yake. Sasa hao waimbaji wa nyimbo za Injili nao wapo, tunawajua. Wengine wanaishi kwa nguvu za waganga wa kienyeji. Wako baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili wanakesha kwenye viringe vya waganga wa kienyeji wakitafuta mguso, wanatafuta nguvu ya kuwainua. Lengo tu wapambane na Rose Muhando. Rose Muhando hataweza kupitwa, hataweza kushushwa na mwimbaji yoyote.
Utakuja kwamba waimbaji ni wajinga. Tuangalie sasa kwenye hili jambo la Kenya. Wakenya wamenyamaza kimya, wamemaliza jambo lao baada ya Rose Muhando kutafasiri, kuonyesha vielelezo, hilo jambo likawa limeisha. Lakini waimbaji wa Tanzania, baadhi ya waimbaji wamesimama kidete wakiendelea kumshambulia kwenye magurupu ya vyama vya muziki wa nchini Tanzania, hadi viongozi wao. Leo viongozi sasa kuwataja, viongozi hao sasa kuwataja, lakini wakijipindua nitawataja. Nitawataja na mambo wanayofanya, kwani hatujui. Ndani ya vyama vya Injili Tanzania hivi hapa wamegeuza katika uchumi. Wanaonufaika ni viongozi, wanawachangisha waimbaji mbalimbali, wachukue hela zao, mali zao, lakini hakuna matokeo, kwani hatujui. Kwa sasa tunakoelekea nitaweka wazi kila kitu. Badala mumsupport dada yenu Rose Muhando, Mungu amemponya, amemrudisha kwenye level yake, amempa mafuta mapya, nyimbo zake akitoa zina hiti, mnaanza kumshambulia. Sijapenda. Mimi ni jeshi la mtu mmoja, jeshi la Bwana, mtu mmoja tu. Mimi sina company, sina support. Na ndio maana napenda kuzungumza ukweli. Ndio maana wachungaji wengi walinikimbia, mitume na manabii wengi wamenikimbia kwa sababu mimi nanyoka. Kwa narudia, sipendi makando kando. Tuitunze heshima ya mwili wa Kristo ili tusonge mbele. Na Mungu ndiye mtumikie awabariki sana.